Amesifia hatua zilizopigwa na taifa la Kenya katika vita dhidi ya saratani, akisema kwamba kuna umuhimu wa Wakenya kufanyiwa ukaguzi wa afya mara kwa mara kuhakikisha kwamba jinamizi la saratani linaangamizwa. Akizungumza katika kongamano la kujadili mustakabali wa kukabiliana na saratani lililoandaliwa na mwamvuli wa mashirika yanayojihusisha na uhamasisho wa saratani KENCO, Nyong'o alisema kuwa mfumo mpya wa afya sifu unastahili kuziba mianya ya ubadhirifu na kuhakikisha kwamba matibabu ya saratani yanagharamiwa na serikali kuondolea Wakenya mzigo wa kifedha.
Come in, and also some inflammatory.
And duplications are rampant.
Should no longer be looked at as a killer disease. It's a disease that can be treated and can be managed, just like diabetes is a disease that can be treated and managed and may not affect one's life, quality of life that much if we use these modern methods of treating it or managing it.
Whichever one of those conditions you're thinking about, they are very closely related to mental health and depression in particular. Today, as we talk about cancer and mental health, we have been able to demonstrate how close the conditions are. For example, we have heard today that if you have cancer and you are not diagnosed for the depression that you're suffering from, you're following the treatment regime prescribed to you by the cancer doctor will be less. The converse is true. If the diagnosis is made and you are properly treated, your survival rate is so much better.